Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Mei 4, 2024 siku ya Jumamosi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari ukurasa wa pili inayosema wanafunzi wafariki kwa kukosa hewa. Wanafunzi wafariki kwa kukosa hewa, walikuwa wakitoa mahindi gharani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, inaendelea ukurasa wa pili. Wanafunzi wafariki kwa kukosa hewa. Lakini korti ya amuru Selasini kumlipa Mbatia milioni 80. Korti ya amuru Selasini kumlipa Mbatia milioni 80. Hatimaye DPP amalizana na Sabaya kesi ya uhujumu. Hatimaye DPP amalizana na Sabaya kesi ya uhujumu. Lakini ACT Wazalendo yahofia kuzidi kupanda bei za vyakula. ACT Wazalendo yahofia kupanda bei za vyakula. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na bado kwenye gazeti ya Nipashe kuna habari inayosema maagizo 11 ya waziri mkuu kuondoa vikwazo mazingira wezeshi wanahabari. Maagizo 11 ya waziri mkuu kuondoa vikwazo mazingira wezeshi wanahabari. Mikoa yapewa hadhari athari za kimbunga Hidaya. Ni kimbunga Hidaya kila kona, sasa mikoa yapewa tahadhari. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe inaendelea ukurasa wa 3. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti ya Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi. Kwenye gazeti la Mwananchi na lenyewe linaanza na habari inayosema heka heka za Hidaya. Hicho ni kimbunga Hidaya. Heka heka za kimbunga Hidaya kimeshaanza kuonekana kwenye bahari ya Hindi. Heka heka za Hidaya. Na TAKUKURU sasa kuweka kambi kuchunguza. Ni kuchunguza nini? Basi pata nakala ya gazeti la Mwananchi kwa habari kwa kina. Likizo ya wanaojifungua watoto njiti yaibua wadau. Likizo ya wanaojifungua watoto njiti yaibua wadau. Tanzania yapaa viwango huru wa habari duniani. Tanzania yapaa viwango uhuru habari duniani. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Inaanza na habari inayosema wanakijiji wachangishana milioni 28 kujenga zahanati. Wanakijiji wachangishana milioni 28 kujenga zahanati. Mabadiliko ya tabia nchi kuundiwa madawati ya habari. Mabadiliko ya tabia nchi kuundiwa madawati ya habari. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ashauri vyombo vya habari kutilia mkazo. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini wafanyakazi mgodi wa makaa ya mawe wadai fidia STAMICO. Wafanyakazi mgodi wa makaa ya mawe wadai fidia STAMICO. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Na Chikota ampongeza Rais Samia bajeti ya kilimo kuongezeka. Chikota ampongeza Rais Samia bajeti ya kilimo kuongezeka. Hilo ni gazeti lako la Taifa Tanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye jamvi la habari asubuhi ya leo, na lenyewe na habari kubwa iliyosema Balozi Dr. Nchimbi, kazi kubwa za Samia ni zinaipa CCM ujasiri. Huyo ni Balozi Nchimbi asema kazi kubwa ya Samia zinaipa CCM ujasiri. Dr. Biteko apongeza mchango wa kanisa kwenye maendeleo ya taifa. Dr. Biteko apongeza mchango wa kanisa kwenye maendeleo ya taifa. Hilo ni gazeti lako la Jamvi la Habari. Na gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge kwa asubuhi ya leo, na lenyewe linaanza na habari inayosema Chadema ya katika vipande viwili. Chadema ya katika vipande viwili. Kuna nini? Lissu arusha kombora dhidi ya Mbowe baada ya kunyimwa fedha za maandamano, mikutano ya hadhara. Lakini aanika hadharani tuhuma za kukithiri rushwa ndani ya Chadema. Vita nani mgombea urais 2025 yatikisa. Ni habari inaendelea ukurasa wa 3. Chadema ya katika vipande viwili. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa awataka watendaji kuacha kuritimbia. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa awataka watendaji kuacha ukiritimba. Ni katika utoaji wa habari. Maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani ya fana. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Waziri Mkuu awataka watendaji kuacha ukiritimba. Na kamati ya bunge ya koshwa na utendaji wa tume ya umwagiliaji. Kamati ya bunge ya koshwa na utendaji wa tume ya umwagiliaji. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina.
Na tukiachana gazeti la Wamachinga, tuangazie kwenye gazeti lako la Mwanahabari na lenyewe kwa asubuhi ya leo naanza na habari inayosema Dr. Nchimbi, kazi kubwa zinazofanywa na Samia zaipa CCM ujasiri. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Majaliwa wataka watendaji serikalini kuondoa ukiritimba. Na mbunge Chikota awakingia kifua wakulima korosho, aishauri serikali kuwafutia tozo. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Miaka miwili ya Royal Tour, mapato utalii yazidi kupaa. Miaka miwili ya Royal Tour, mapato yazidi kupaa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwa asubuhi ya leo. Na kwenye gazeti la Habari Leo na lenyewe Jumamosi ya leo kuna nini? Linaanza na habari ukurasa wa 7, ni Sabaya Huru. Gazeti la Habari Leo linaandika Sabaya Huru, DPP afuta rufani, Biteko ahimiza viongozi wa dini kumtia moyo Samia. Biteko ahimiza viongozi wa dini kumtia moyo Samia. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 ndani gazeti lako la Habari Leo. Tanzania kinara wa uhuru wa habari. Tanzania kinara wa uhuru wa habari, wabadhirifu kilimo hawatabaki salama. Huyo ni Bashi, habari inaendelea ukurasa wa 18. Wabadhirifu wa kilimo hawatabaki salama. Serikali TMA wahadharisha kimbunga Hidaya. Hicho ni kimbunga Hidaya kinatoa serikali watoa tahadhari kwa wananchi wake. Hilo ni gazeti lako la Habari Leo. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuangazie kurasa nyuma za michezo, na tunaanza na gazeti hilo la Habari Leo. Kwenye michezo kuna nini? Inaandika Simba ya chanja mbuga. Ni baada ya kuitandika kushinda ushindi wa goli 2-0. Mwinjuma kuzindua Tulia Marathoni Dar es Salaam. Mwinjuma kuzindua Tulia Marathoni Dar es Salaam. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini kimataifa, Spurs walikosa imani. Huyo ni Postecoglou asema Stars walikosa imani. Lakini kwenye burudani, Tony aibuka na mjua. Tony aibuka na namjua. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo linaandika picha ya Kibu linastua. Picha la Kibu linastua. Gwede apindua usajili Yanga. Zahera amtaja Matampi. Gwede apindua usajili Yanga. Zahera amtaja Matampi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Yanga yachafua hewa, Simba yashtukia mchezo. Yanga yachafua hewa, Simba yashtukia mchezo. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Mwanahabari kwenye michezo linaandika Azam yatakata goli 4-1 mbele ya Namungo, yatinga nusu fainali shirikisho. Simba yarudi kwenye mstari ni baada ya kuichapa Mtibwa goli 2-0. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kurasa za michezo. Na gazeti la Wamachinga na yenyewe kwenye michezo linaandika Gadieli Majogoro wazidi kutakata Afrika Kusini. Gadieli na Majogoro wazidi kutakata Afrika Kusini. Karia tunajipanga kila eneo kuelekea Afcon. Huyo ni Karia asema tunajipanga kila eneo kuelekea Afcon. Kichuya aamua kuvaa gwanda JKT ni baada ya kuhudhuria mafunzo ya jeshi la kujenga taifa na kuwa mwana JKT kamili. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti ya Taifa Tanzania kwenye michezo naandika Simba yaitafuta Azam yaichapa goli 2 Mtibwa Sugar. Simba yaitafuta Azam yaichapa goli 2 Mtibwa Sugar. Uongozi wa Yanga, Chama hayupo kwenye mipango yetu. Huo ni uongozi wa Yanga wasema Chama hayupo kwenye mipango yetu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Nipashe linaandika Simba kutema nyota 9. Hilo ni gazeti la Nipashe kwenye ulimwengu wa michezo, unasema Simba kutema nyota 9 yaichapa Mtibwa na kuendelea kuichimbia. Hiyo ni habari inasema Simba kutema nyota 9 yaichapa Mtibwa na kuendelea kuichimbia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kurasa za michezo. Lakini Musonda Okra waivuruga Yanga. Kennedy Musonda na Okra waivuruga Yanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Nipashe ndilo linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.